Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa C Sport Media? Hii ni C Sport Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili usipitwe na vipindi vyetu kemkemu kama vile michezo, siasa, burudani na mambo kadha wa kadha yanayojiri ulimwenguni. Vyote hivyo utavipata ndani ya C Sport Media.
Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? Na leo hii taarifa kubwa iliyotikisa jiji katika page ya Simba Sports Club ni baada wa admini wa ambaye anaendesha Instagram ya Simba kuposti picha ya Bocco, kuposti picha ya sweka huyo John Raphael Bocco, mchezaji wa Simba. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti baada ya kupostiwa picha hiyo na kusema kwamba hii ni kwa ajili ya wanaotusema, akionekana John Raphael Bocco ameziba mdomo. Watu wamekuwa na comment nyingi, wadau wamekuwa na comment nyingi, wengine wakisifia na wengine wakiponda kitendo hicho. Na kusihi tu usisahau kusubscribe. Hii ni C Sport Media. Na baadhi ya mashabiki wamekomenti vitu tofauti tofauti. Wengine kama huyu akisema kwamba ndo uposti picha hii, manake akikashifu page ya Simba kumposti mchezaji huyo John Raphael Bocco. Na mwingine huyu hapa naye amesema kwamba sawa, lakini sio kwa hii. Bado nao wakiendelea kukosoa kwa nini amepostiwa hii. Mwingine akisema kwamba tunashukuru, huyu ni mchezaji muhimu sana katika klabu ya Simba na ana thamani kubwa sana kunako klabu yetu. Wengine wakienda mbali zaidi, sawa adimini, lakini sio kwa picha hii. Mwingine huyu akisema kwamba ngoja nikae kimya mimi, nisioseme nisikomenti chochote. Naam, makomenti zimekuwa nyingi za wadau tofauti tofauti kuhusiana na picha hiyo iliyopostiwa na admini wa klabu ya Simba wa Instagram, anaendesha Instagram ya peji ya maalum kabisa kwa ajili ya Simba Sports Club. Watu wamecomment tofauti tofauti. Je, kipi ni maoni yako au unahisi hupi ulikuwa mtazamo wa mashabiki wao? Tuandikie kwenye comment hapo chini na sisi tutapita nayo moja kwa moja. Nasema hii ni C Sport Media, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Taarifa ni nyingi licha ya yoyote na klabu ya Tanzania, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars leo hii inashuka dimbani kumkabili Kongo katika mchezo wa kukamilisha hatua ile ya makundi. Tanzania akishinda leo hii basi ataingia robo finali, na kama ikitokea amepoteza basi safari ya kurudi nyumbani itamuhusu yeye. Na mwikumbuke kuwa Tanzania ana pointi 1 tu katika kundi lake, huku Zambia wao wakiwa na pointi zao 2 na Kongo nao wakiambulia pointi 2, huku Morocco wao nao wakiwa na pointi 4. Kwa hiyo kundi jinsi lilivyo, unaliona kundi lilivyo balance. Ni Tanzania peke yake ndo ambaye ameruhusu kufungwa katika kundi hili la Tanzania, kundi F kabisa ambalo alikuwepo Morocco, yupo Morocco, Tanzania, Kongo DRC na Zambia, Chipolopolo. Kwa Taifa Stars ana wakati mgumu sana wa kuhakikisha kuwa anavuna alama 3 tu ili kuendelea kusalia kunako mashindano hayo ya AFCON. Ikumbukwe mwenyeji wa mashindano tayari yuko out, ametolewa Ivory Coast baada ya kupoteza mchezo wake na yeye kwa magoli 3. Kwa hiyo mashindano kama unavyoweza kuyaona, mashindano ni magumu, kila mtu anatetea kupata alama 3 ili aweze kupiga hatua. Kundi liko huru, yoyote atakayeshinda leo ataweza kuungana na wengine. Hii ni C Sport Media, usisahau kusubscribe.